Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewers, mlamsani kwela mse Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vino haluse simneterane somo. Somo da kudaha kuandaa dawa ya mvuto wa mwili pamoja na biashara. Idawa iyo wongigwa uitende vihi? Wongwa ukaule dawa zihi? Wongwa upate dawa ikwitangwa kasela. Kasela. Wongwa upate dawa ikwitangwa mcheka. Mchekea au mcheka. Ndawa ya kuseka. Wongwa upate dawa ikwitangwa mtonga. Upate dawa ikwitangwa mlipu. Mlipu wa roho za wantu. Upate dawa ya kwitangwa mvumo, ivume kila sehemu. Upate dawa ikwitangwa mkurungu. Upate dawa ikwitangwa mvuma nyuki. Wivikane kama vya nyuchi zinabua mahali zikuvuma. Upate dawa ya mti utoigwe ni radi. Mti utoigwe ni radi. Dawa zako zino zose no uzisage. Unazisaga, unapata unga wake, alafu wahanganya. Na kaneva unabahatika kwita kwe duka da madawa, neo waipata kila dawa yoyo ni unga, pia sio mbaya. Ila ongwa ugeuke kwamba ili duka ije ukujenda ukagula dawa, ingeuke kwamba dawa zake zaaminika, sio dawa zichakachuliwe. Unapata hizi dawa zako, wongigwa uzihanganye. Unazihanganya vedi, unajika, wongwa upate asali ya nyuki wadodo. Nyuki wadododo. Wongwa dawa yako uihanganye vedi ne asali ija. Asali igaluke ya kutosha. Basi asali nagauka ya kutosha, unachanganya vedi niyo yengirana. Dawa hiyo wongigwa ujichanje. Ujichanje ho utosi. Hano ho utosi, wongwa ujichanje longozi hano ho utosi hano. Itosi ne dikomwe. Wongwa uze ujichanje mno. Afu kwe chigosi. Mamayega mno. Memi mwezi nhungo, mwe chinkono waichanja. Afu mwezi mpindi mno ze mikono mno. Pamoja na mamagasa yako mno, kulanga kwa magasa kuno. Waichanja. Mwiviga, mwezi nhungo za mikono kuno, mwichigudi. Alafu baada unachanja, unajika. Wongwa kwamba wahaka dawa yako ija, wachovya dole jako wahaka sehemu zia uchanjize kwa manuizi. Au imwenga wadaha kusola baada unahaka mazi unajika. Wongwa wasola kidogo mwe chikombe cha mazi wakologa vedi, alafu dawa ija wahaka. Au kaneva ni sehemu yako ya biashara, wongwa kwamba baada unatoa deki unajika na uhasafishe na mazi ya ndimu, kivumbasi, altiti na chumvi ya mawe. Wailoweka mamazi, warashia sehemu yako ija kwa kuilava kila chintu chihie.
Baada unaijamanya hivyo, alafu nivo ukeza kwamba idawa yetu ino chikandire hano, ukabula kwamba wairashia rashia isehemu ija kuika mvuto sehemu yako. Inshallah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.